Maeneo muhimu ambayo imani ya mtu hujaribiwa. Hili ni somo muhimu sana, itakusaidia wewe. Ili ukijaribiwa kwenye eneo fulani lolote, unajua kwa nini najaribiwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo hautaumia hata kama unateseka. Unajua nina haki ya kuteseka kwenye hili eneo, nina haki. Yaani hii kitakusaidia. Ndio maana natamani kila mtu alisikilize. So nataka mfahamu kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo imejawa na vitu vingi vinavyoumiza sana. Kuna wakati mwingine unaweza kujiuliza, kwa nini mimi nakuwa hivi? Nimeokoka, namjua Mungu, lakini mbona napitia haya? Wakati mwingine umekuwa ukimlaumu Mungu sana, kumbe ulipaswa kupitia hapo na umalize hapo, graduate, uhitimu ili uende kwenye level nyingine. Sasa kwa maisha yote ya Mkristo yote aliyemwamini Mungu, kuna level ambazo lazima utajaribiwa. Maeneo muhimu ambayo imani ya mtu lazima itajaribiwa. Yaani ni lazima. Hata kama una upako wa kufufua wafu, hapa lazima ujaribiwe. Hata kama uwezo wako ni mkubwa sana kwenye maombi, hapa imani yako lazima ijaribiwe. Asheri hii, hata kama wewe Mtume Paulo, imani yako hapa lazima ijaribiwe. Yaani ni lazima. Una upako, unamjua Mungu, una uwezo wa kufanya vyovyote vile, lakini hapa lazima useme hivi, kwa kweli nimemwelewa Mungu. Sasa tuanzie hapa mbali kidogo. Nataka tuanzie, tuende kwa pamoja Petro wa kwanza. Nasema Petro wa kwanza 1:7 haraka haraka. Na ningependa kila mtu mwenye simu afungue tusome kwa pamoja. Watu wa Mungu, naombeni msikize, mimi sio mjinga kuwaweka hapa na maana yangu. Kwa hiyo nataka mkae hapa msikize kwa makini na muelewe hili somo vizuri. Sasa kuna point hapa nyinyi hamjaiona ya msingi sana. Anasema hivi, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Maana yake nini? Imani ya mtu ina thawabu kubwa kuliko nini? Dhahabu inayopotea. So mwenye imani na mwenye mgodi, mwenye imani huyu ana thamani kubwa kwa sababu mgodi unaisha, imani haishi. Mtu atajaribiwa kwa umbali wowote ule. Mtu atakula maisha kwa umbali wa miaka yote kama imani yake ikiwa active. Yaani utaendelea kula mema ya nchi kama imani yako ikiwa active. Mgodi utafika sehemu utazeeka, hautaweza kuchimba madini. Lakini imani ina uwezo wa kukuletea unachokitaka ukiwa kitandani umelala. Si ndio? So nataka kuanzia hapa kwamba imani ya mtu itajaribiwa kwa sababu namba moja ina thamani kuliko dhahabu inayopotea. So kumbe imani ni kitu cha msingi sana kuwa nacho kuliko dhahabu. Mimi Dennis, jamani, narudia hiki tunawaambiaga na leo nawaambiaga. Sina mtaji, sina biashara, sina kampuni yoyote popote, lakini naishi maisha yangu yote kwa miaka yote kwa kutumia nini? Imani. Yaani hebu waza, mimi mtaji wangu pekee ni imani nilionayo. Kwa hiyo nitavaa, nitakula, nitasafiri, nitaishi. Lakini nategemea nini? Imani. Tarehe 10 mwezi wa 4 natakiwa nilipe milioni 1 kasoro. Hiyo sina mpaka leo. Lakini naamini sivushi hiyo tarehe. Kesho nipo jasiri ni nini? Na sipigi mtu simu kumuomba. Sitapiga simu kuomba mahali. Jamani naombeni hela. Sipigi simu kuomba. Imani. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, mtu mwenye imani ni mtu mwenye kitu cha thamani kuliko mtu mwenye mgodi. Daudi, imani zile kusema naamini. Imani ni kitu ambacho kinakaa huko ndani, kinakupa uhakika wa mpenyo sehemu ambako ni kuta zimekaa. Kuna kabila fulani, kuna nchi fulani, wao watu wanaofanya meditation kwenye ukuta kama huu ambao wewe huwezi kupita. Yeye anautazama ule ukuta, anaamini kuna namna, anaamini, anajikuta amepenya kwenye ukuta, ametoka ng'ambo ya pili. Imani. Mtu anachukua glasi, anaikodolea macho, anaamini kwa macho yake anaweza kuipasua. Glasi inapasuka. Hiyo ni nini? Imani. Petro anamuona Yesu anatembea juu ya maji, anamwambia na mimi naomba nije. Anaambiwaje? Njoo. Kwa imani Petro akatembea juu ya maji. Alipoona shaka tu akaanza kufanyaje? So kumbe adui mkubwa wa imani ni nini? Mashaka, hofu, doubt. Hivi kweli Mungu atanisaidia kweli? Hivi nitatoboa kweli? Najaribu hii biashara, hivi nitafanikiwa? Kumbe wewe unaona ni jambo la kawaida, kumbe tayari umeingiza sumu kwenye imani yako. So imani itakuwa active pale tu ambako hamna mashaka. Yaani maana yake ni kwamba unaambiwa, kwa mfano, wakati Musa anafika bahari ya Shamu, Mungu hakukusudia kuigawa bahari. Hapana. Mungu alikuwa anataka watu watembee juu ya nini? Mashaka yake ile, yani ile mashaka ile kupiga ile mara mbili. Kuuliza Mungu, yani kumuuliza Mungu, Mungu niko hapa nifanyaje? Yaani Mungu amekutoa huko kote. Anajua huku nyuma kuna jeshi. Upande huu ni milima, upande huu ni milima. Bahari hii hapa. Mungu yajua kama mnatakiwa mvuke. Si ndio amewaelekeza hiyo njia? So inabidi ukifika pale kwenye maji unafanyaje? Unaendelea tu kwenye maji. Kumbuka hakuna bahari inaanza na kina. Kila bahari inaanza na mwanzo. So unapiga hatua, maji yanaanza kupanda, maji yanapanda. Yaani unavyoendelea kwenda namna hii, ndivyo Mungu anavyoithibitisha imani yako kwamba kumbe hauna mashaka na mimi. Pale pale unashangaa ghafla mnakanyaga tu juu ya maji, mnaenda tu juu ya maji. Lakini kumuuliza Mungu nifanyaje?
Una nini? Na fimbo, piga maji, ndio bahari ikagawanyika. So mara zote akapeleka mashaka, sema kwamba Mungu anataka imani, atakupa njia mbadala ya kutatua tatizo tofauti na original yake ambayo alikuwa anakusudia. So tumeamini, tumeelewa kitu kimoja kwamba imani ni kitu cha thamani sana zaidi ya nini? Dhahabu. Watu wote unaowaona wamefanya mavitu makubwa kwenye hii dunia wameongozwa na imani. Mtu aliyegundua chochote ulichokiona, mtu ambaye amegundua gari alianza na nini? Na imani. Yaani alikuwa na wazo lake, akaliamini wazo lake, akaweka imani kwenye wazo lake, gari hii hapa. Juzi nilikuwa kwenye ndege natoka Mbeya nakuja hivi, kukawa na maradi makali sana kwenye ndege. Naangalia hivi kwa sababu kwenye ndege huoni huku chini. Unaona maradi tu, yani huoni chochote, huoni nyumba, huoni mawingu. Maradi makali mpaka najiuliza hii radi ikipita kwenye ndege sinaweza ikagawa ndege. Nilipofika Dar es Salaam nikagoogle kama hivi radi inaweza kuathiri ndege. Wakaniambia kuna teknolojia ambayo imegundulika kwamba haiwezi kuathiri ndege. Ila ukiwa kwenye nyumba unaweza kupasuliwa, ila kwenye ndege hapana. Imagine wazo la mtu amewaza akaweka imani kiasi hicho. Kwa akajaribisha namna anavyoweza mashoti makali kwamba anaweza kupasua ndege wapi. Lakini mtu na chano chano wa vibaya mno. Mtu ambaye amekanyaga ardhi hii ni rahisi kuathirika na radi kuliko mtu ambaye yuko hewani. Kwa sababu aliyekanyaga chini ameunganisha umeme moja kwa moja. Lakini ukiwa juu umeelea, ni ngumu kuathiriwa. Ni mtu ameweka imani kwenye nini? Wazo lake. Si ndio? Mtu ambaye alikuwa anataka akiongea asikiwe na wengi, alikuwa tu na wazo. Lakini anatengeneza kitu kinachoitwa microphone, kikuze sauti, lakini lazima speaker ziwepo. Nafanyaje? Akawa na wazo. Akaweka imani kwenye wazo lake, akafanya. Ndio mic hii hapa. So na wewe kwenye biashara yako au mkwamo wako wote, utafanikiwa kulingana na nini? Na imani yako uliyoiweka kwenye imani yako. Nimesemaje? Unafanikiwa kulingana na nini? Na imani yako uliyoiweka kwenye imani yako. Imani yako ulionayo unaiamini kwa kiwango gani? Unaamini imani yako inaondoa HIV mwilini? Unaamini? Haleluya. So HIV ni jambo la kwanza. Imani hii ya kwamba nina imani, jambo la pili. Swali ni hili, unaiamini imani yako? Bishop Gwajima ameparalyze, tumemuona akiwa kwenye machela. Inaitwa machela? Yuko pale wheelchair, yuko pale. Jamaa haombewi na mtu. Anasema nataka kutembea, nataka kutembea, nataka kutembea. Jamaa, unatembeaje wakati umeparalyze wewe? Tunataka tuone matokeo sasa ya hii imani yetu. Tumemwamini Kristo. Ndio imeishia hapa kweli? Yaani kwamba mimi nakumwamini kwangu Kristo kote, hapa ndio mwisho. Yaani eti nimemwamini Kristo kwamba yeye ana uwezo wa kufanya makubwa, ndio naishia hapa na umaskini huu. Yaani kabisa umaskini ulionao. Ndio nimefika hapa, ndio mwisho wangu kweli. Na Kristo uliye naye. Si ndio? Haya ni mambo ambayo inabidi ujiulize. Haya mchungaji wako hata kuuliza, ni wewe ujiulize, imani yangu kwa Kristo ndio nimeipimia kwamba mwisho wake ndio huu. Yaani huyu Mungu aliyemwamini Kristo huyu ndio hii ndio level yake ya mwisho kunitendea. Hiyo ni swala la nini? La imani yako uliompa nani? Kristo. Kristo abariki, anabariki. Kristo hainui, anainua. Kristo haponyi, anaponya. Nini kinasababisha hatendi? Imani. Imani yako sio kubwa kiwango hicho. Imani yako sio kubwa kiwango cha kukupa matokeo. Ndio maana uko hapo ulipo leo. So nataka nikwambie, kila mtu unayemuona shujaa yoyote ambaye ametembea na Mungu kwa viwango vikubwa, kuna wakati ya imani yake ilipimwa. Na hapa nataka nikupelekee kwenye maeneo 6 muhimu ambayo lazima imani yako itatestiwa. Yesu mwenyewe alitestiwa akiwa msalabani. Akiwa msalabani alitestiwa. Wewe ni nani usitestiwe? Hii brother, ukwepi na uparoko wako na uaskofu wako na unabii wako na uprofeti wako. Mimi siumwi. Kuna time utaumwa. Lakini kila siku nawaambia mimi siwezi kuumwa, ugonjwa hauwezi kuingia. Sasa nasema hivyo. So mimi siwezi kuumwa. Hayo ni makiri, unatamka unakiri, lakini kwa time brother, ukweli wa maisha utasema. Swala la imani haitakuwepo kwa wakati huo. Ukweli wa maisha utasema wewe ni mwanadamu, tuna mwili, mafua yapo. Toboa, toboa na mafua yako. So mtobo mafua wote. Toboa sasa wewe mwenye imani. Simezi kidonge, nasikia na mafua. Haleluya. Mimi kuna hali za maisha na experience ambazo nikimsimulia mtu, yani mimi maisha yangu jinsi yalivyo, ukiyachunguza tu ni ushuhuda tosha. Kwa sababu nilimwambia mtu mmoja, ukijifunza mimi naishije, hutaishiwa kwenye maisha. Mimi sina mashaka, mimi naweza nikatoka hapa nenda Dodoma na nauli tu. Sijui nitalala wapi, sijui nitakula nini. Na nikasafari na nikarudi na sitoki na deni. Imani. Sinawaambia safari yangu ya Dodoma leo, waambia hapa kama mkumbuka, nimeenda nimekaa hotelini, hata la kula sina. Yaani hata kula sina, nimekaa hotelini nikamwambia Mungu usije kuuza nyanya Dodoma. Nimekuja kufanya kazi yako hapa, sina kitu. Nimekaa pale, mtu akaona tu clip mtandaoni, akatuma 700,000 na ngapi? Si unaona? Imagine nisingetoka. Na Mungu anasubiri utoke. Imani haithibitiki mpaka kwenye eneo la kujaribiwa.
Amen. Amen.
So mimi namwamini Mungu, ugonjwa wapo bado naendelea kushikilia imani.
Sasa nakutambulisha maeneo sita. Haya lazima imani yako ijaribiwe. Eneo la kwanza muhimu sana, wakati ahadi za Mungu zinapochelewa kwenye maisha yako. Eneo la kwanza ni eneo ambalo utajaribiwa wakati ahadi za Mungu zimechelewa kutimia kwenye maisha yako. Kuna time ambayo ahadi za Mungu zimechelewa kutimia. Andika hiyo point haraka haraka unisikilize. Hili ni eneo utajaribiwa ahadi za Mungu zinapochelewa kwenye maisha yako. Utaendelea kumwamini Mungu? Utaendelea kustahimili na imani yako? A time where God's promises will delay in your life. Ahadi za Mungu zitakapochelewa kutimia kwenye maisha yako, utaendelea kumwamini Mungu? Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo unajua mimi nimeokoka na Mungu anatakiwa kunipatia. Yaani mimi kuokoka tu natakiwa nipatiwe, alafu haviji kwa wakati. Nani ambaye hajui kwamba Mungu ameahidi kwamba atamponya magonjwa yake yote? Sote tunajua. Lakini hamna muda tunaumwa. So ukiwa unaumwa, ahadi ya Mungu ni kufanyaje? Ni kukuponya. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nini kinatokea kwenye maisha yako? Imani yako inasema nini wakati huo? Si amesema nakuponya. Ameshindwa kukuponya nyumbani. Umepelekwa mpaka hospitalini umelazwa. Sio jaribu hilo ni nini? Si jaribu hilo. Kwa hiyo eneo la kwanza kujaribiwa ni wakati gani? Ahadi za Mungu zinapochelewa, utaendelea kusubiria. Watu wa Mungu, mnafahamu habari ya mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Alitokewa akiwa na miaka 75. Mungu anamwambia nitakupa mtoto. Jamani, Ibrahimu hakuomba mtoto. Ibrahimu na Sara waliridhika kukaa bila mtoto. Hawakumlaumu Mungu popote. Uongo kweli? Hakuna mahali Ibrahimu na Sara walimlalamikia Mungu kwamba Mungu mbona hujatupa mtoto. No, walikuwa wako sawa. Miaka 75 Ibrahimu anaambiwaje? Nitakupa uzao. Miaka 70 ilimchukua miaka 25 kusubiria ahadi ya mtoto aliyoambiwa na Mungu akiwa na miaka 75. Ungekuwa ungeweza kuvumilia? So ni wakati ambao imani yako inafanyaje? Inajaribiwa. So miaka 75 Mungu anamtokea, hajamuomba, nitakupa mtoto, nitakupa uzao na nitakufanya wewe baba mataifa kama mchanga wa bahari, si ndio? Kama nyota za angani. Ahadi miaka 75, 76, 77, 78. Hebu waza, nabii ndio angekuwa amekutabiria wewe nabii. Nabii Dennis amekutabiria Mungu atakupa mtoto miaka 25, ungesemaje? Nabii Dennis muongo, hana Mungu yule, tapeli mkubwa, anadanganya tu watu, mbona nabii wake hajatimia? Kumbe wakati wote ni kipindi ambacho Mungu anafanyaje? So kipindi ambacho ahadi ya Mungu inachelewa ndio kipindi ambacho unajaribiwa. Una uwezo wa kusubiri, imani yako inaweza kuvumilia. Kuna dogo mmoja hajamtenda Mungu dhambi wala hajaomba jambo lolote. Mungu akamtokea akampa ndoto, akamwotesha ndoto. Anaitwa nani jamaa? Yusufu. Ameota ndoto, Mungu ndo amemuotesha, dogo utakuja kuwa mtu mkuu. Ameomba? Hajaomba. Ilimchukua miaka 13 ndoto kutimia. Miaka 17 anaota ndoto. Ndoto ile inamfanya anauzwa na ndugu zake, anachukua na ndugu zake. Jamaa haishi pale gerezani kwa sababu ya ndoto ile. Ingekuwa ni wewe sasa hii miaka 13 hii unasubiri ahadi ya Mungu kutimia, ungesemaje? Mungu ni muongo. Mbona ahadi yake haitimii? Mbona Mungu amesema nitakuwa mtu mkuu? Mbona si mtu mkuu? Kumbe ni kipindi ambacho imani inafanyaje? Inajaribiwa. Kwenye imani kujaribiwa, wewe unasemaga nini? Umeolewa vizuri kwenye familia nzuri, ina upendo, familia ya kitajiri, safi, haina shida yoyote, wote wanakupenda. Kawaida imezoeleka, mwaka wa kwanza tu watu wanaanza kutegemea nini? Mwaka wa pili wanategemea nini? Mwaka wa tatu mashemeji wanaweza kuuliza, mawifi, vipi? Mbona tuelewe? Si ndio? Ni kawaida yao, mbona tuelewe? Wanajitetea, mimi na mume wangu hatujapanga. Labda kweli hamjapanga na mume wako, si ni sawa? Lakini wao kwa wanaanza kuuliza, unakusudia sasa tutafute mtoto. Mwaka wa 6 haji. Mwanaume bado anakutia moyo. Wewe kama mama una amani? Unakuwa na amani unaipata wapi? Sasa ukiwa peke yako, mume hajakupa pressure yoyote. Ukiwa peke yako unasema nini? Hiyo ni point ya msingi. Unasema nini? Uko peke yako, hauna anayekuuliza. Uko peke yako unasema nini? Jamani, mtu mmoja anayeitwa Elikana hakumsumbua Hana mahali. Hana hajapata mtoto. Elikana hajamsumbua Hana popote. Elikana akamwambia, mke wangu mimi nitakupenda, nitakujali kama kawaida, lakini nitakuolea mwingine ili niwe na uzao. Akamwoa nani? Penina. Wamezaa watoto. Biblia inatueleza hivi, Elikana alikuwa mwaminifu, anampenda Hana, na wakienda hekaluni anampa sadaka kuliko hata nani? Penina. Mapenzi moto moto. Hana alitulia? Hana hakutulia wala hakujali. Hana mume wake hajamstress mahali. Hana aliamua mimi siwezi kutulia.
Wakati huo ambao nadai haki yangu mbele za Mungu na nimeikosa, nakaa hekaluni, namlilia Bwana, namngoja Bwana. So Hana hajasumbuliwa na mtu, lakini imani yake inamwambiaje? Siwezi kutulia kwa sababu na kitu nasubiria. Point ya kwanza nasemaje? Ahadi ya Mungu inapochelewa kwenye maisha yako, imani yako inajaribiwa. Huwa unafanya nini pale? Watu wote ambao hawajui cha kufanya ndio watu wanaokufuru, ndio watu wanaolalamika, ndio watu wanaonung'unika, ndio watu ambao Biblia imesema usimkasirikie Mungu, ndio watu ambao wanamkasirikia Mungu. Mungu ulisema waza Ibrahimu, mwaze Yusufu. Ibrahimu miaka 25 anasubiria ahadi ya mtoto. Yusufu miaka 13 anasubiria ahadi ya kuwa mtu mkuu sehemu fulani. Daudi amepakwa mafuta akiwa porini, akitokea porini. Baada ya hapo hajawa mfalme, akarudi na porini tena kuchunga tena, lakini akiwa na nini? Na mafuta, anasubiria. So wakati ahadi ya Mungu inapochelewa ndio wakati ambapo imani yako inafanyaje? Inajaribiwa. Una nini cha kufanya wakati huo? Waza angekuwa nabii ndio amekuambia subiria, ungefanyaje? Ungemuelewa Mungu? Ungemuelewa Mungu? Usingemuelewa. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe kabisa kwamba kuchelewa kwa jambo kutimia haimaanishi litatimia, ila unapimwa ukomavu wako. Na mtu anakomaa katika imani kwa sababu ya kujaribiwa. Huwezi kuwa imara katika imani kama kuna majaribu. Unakuwaje imara katika imani na hamna jaribu? So lazima jaribu liwepo, ili hilo jaribu ndio lipime uimara wako. Tunajuaje kama hiki kiti ni imara? Tukikalie, si ndio? Tunajuaje kama daraja ni imara? Gari ipite. Tunajuaje kama chakula ni kitamu? Tukionje. Una imani ndio? Sawa. Mungu anasema mimi niko tayari kukupa unachokitaka, lakini sina uhakika na hiyo imani yako. Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu. Mungu hamjaribu mtu. Kama anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kuna kitu unakitaka wewe. Ibrahimu anataka mtoto. Tamaa yako ni nini? Ni mtoto. So hata kama jaribu likija, sio Mungu amekutaka ni mradi. Tamaa yako ya kutaka mtoto ndio hii hapa. Yusufu, ndoto hii ya ukuu. Wewe ukuu unautaka usitaki, na utaka. Hiyo tamaa ya ukuu wako hiyo ndio nakupa sasa jaribu hili hapa. So kila ukomavu wa mtu ni uthibitisho kwamba saa yoyote wakati wowote Mungu anamtokea na anamsurprise. Ila ulegevu mtu katika imani ni ishara kabisa kwamba hata kuja kutembea na Mungu popote, kwa sababu Mungu hatembei na mtu kwa sababu ya jina. Mungu anatembea na mtu kwa sababu ya imani. Watu wa Mungu nisikizeni. Ibrahimu ni baba amekaa kwao na ndugu zake na ana maisha yake. Hakuwa na shida yoyote. Mungu anamtokea anamwambiaje? Toka hapa uende mpaka nchi nitakayokuambia. Jitenge na jamaa zako. Mungu anamtoa mtu kwenye ukoo. Hivi unajua ni rahisi wewe utolewe kwenye ukoo wako na hujui unarudi saa ngapi, unarudi lini, hujui unaenda wapi. Unaambiwa twende mpaka nitakapokuambia. Unamwamini Mungu. Mkiwa anakuuliza tunaenda wapi, unaambia wewe nifuate tu. Mkiwa mume wangu tumeacha ndugu zetu ng'ombe kila wewe nifuate tu. Alafu jamaa anapewa ahadi, anaambiwa unaona macho yako, yani mwisho wa umbali macho yako kuona, nimekupa. Nimekupa. Mtu anasikia sauti anamwambia nimekupa. Mtu anamwamini Mungu kwenye kiwango hicho. Wewe kajaribu kadogo tu unalia, unanungunika, unaona kama Mungu hana maana yoyote. Alafu unategemea Mungu akutendee vitu vikubwa. Sahau. Hauna jaribu yote kubwa uliyopitia. Unaanza kulalamika, unaona shida nyingi zimezidi kwako. Wewe una hata kakiwanja kakujenga hata kahema, bado tu hujajenga. Kuna mtu mpaka leo ana miaka 60 yuko nyumba ya kupanga, anafukuzwa kodi ya nyumba. Wewe una eneo ila hujajenga, unalalamika, unamwona Mungu kama Mungu, unalalamika, uombi, unanungunika. Wewe una nini? Una imani. Imani ninayo, huna. Mwenye imani hanunguniki brother. Mwenye imani halalamiki. Mwenye imani saa yote ana lugha ambayo hawezi kueleweka. Kwa sababu imani yake inampa ujasiri. Je, unaiamini imani yako? Mwenye imani afanyeje? Hanunguniki. Mwenye imani halii. Mwenye imani halalamiki. Mwenye imani hakai kinyonge. Wala kuja tunakwambia wewe miaka 9 kwenye ndoa huna mtoto, tunaambia Bwana atanipa mtoto. Tena nitazaa mapacha. Hiyo ndio lugha ya nani? Ya mtu mwenye imani. Itachukua miaka mingapi sijui, lakini nachojua sitakufa sijazaa. Mama mmoja alimfurahisha, alimwambia mume wake, wamekuambiaje? Amesema ameniambia ni wewe mke wa pili. Akamwambia waambie nitawazalia. Nitawazalia aina ya mtoto ambaye kwenye ukoo wao hakuna. Mama akaandika historia ya kuleta mapacha watatu kwa mara moja kwenye ukoo. Alafu wote wa kiume, maana yake ukoo unaendeleza. Hebu niambie, angalia tamaa. Mungu anazo njia za kimaajabu za kushangaza watu. Pale anapoona imani imefanyaje? Imethibitika. Eneo la pili, kwenye eneo la uhitaji. Kwenye eneo la uhitaji. Eneo la pili ni eneo la uhitaji. Pale ambapo unamhitaji Mungu, sio kwenye ahadi zake. Wewe ndio unamhitaji. Ahadi za Mungu maana yake yeye amesema, unamsubiria afanye. Lakini kwenye eneo la uhitaji, wewe ndio unahitaji kitu. Hauna kazi, Umesoma, huna ajira, hauna mume, hauna mke, biashara haziendi na unahitaji akusaidie. Hilo ni eneo ambalo pia imani inafanyaje? Inajaribiwa. Na mimi hili eneo nalijua, kwenye eneo la uhitaji mimi nalijua. Hili sikufundishi kwa sababu nikufundishe, na mimi nalijua. Mimi nimewahi kuishi maisha ambayo wewe huwezi kuishi. Yaani huwezi. Mimi sijawahi kwenda sehemu kuomba chochote kinachonisaidia mimi mwenyewe, sijawahi. Mpaka hivi ninavyoongea, yaani nakuja nikuombe kinachosaidia mimi mwenyewe, mimi kama mimi, sijawahi. Yaani baada ya tu kumwamini Mungu, mimi niliona hata kwenda kuazima jiko la mkaa nipike, mimi niliona ni aibu kwa Mungu wangu. So mimi sikushauri usifanye, hii ni mimi ya kwangu kama ya kwangu. Wewe kama imani yako haijakomaa, endelea kuazima, sio dhambi na uende motoni. Lakini nakuonyesha mimi vile nimekomaa katika imani. Mimi hata nikikuta mtu ameazima kitu kwangu, yani ameazima kitu kwa watu kwa ajili yangu mimi, sikitumii. Imani yangu yani ni aibu mbele za Mungu wangu. Mungu wangu wewe hujui kama nahitaji kitu. Usiponipa basi acha nibaki hivi hivi. Nimekuambia usiige, hii ni ya kwangu mimi. Wewe kama bado bado tulia. So eneo lingine nyeti ambalo utajaribiwa ni eneo la uhitaji. Unahitaji mtoto, wewe ndio unahitaji, hujaahidiwa. Unahitaji mume, unahitaji kazi, unahitaji kitu fulani. Mungu hakutendei. Unakiri nini? Unafunga, unaomba na unaamini Mungu amesikia. Alafu baadaye habari njema inakuja mbaya. Unasema nini wakati huo? Umeaminisha watu uwezo wa Mungu. Umeambia watu Mungu anaponya. Mgonjwa huyu hapo umeletewa. Mgonjwa huyu hapa muombee apone. Hajapona. Unakiri nini? Baba, mimi nimeambia watu unaponya. Wameleta mgonjwa wao huyu hapa. Si kwa utukufu wangu mimi, ni wewe ndio unatukuzwa. Mponye mgonjwa. Mungu amponye. Zile tatu kavu utaendelea nazo? Ile imani ya kumwamini Mungu katika magumu utaendelea nayo? Ukivunjika tu kidogo, Mungu anasemaje? Siamini imani yako. So kwa sababu siamini imani yako, sikupi unachokitaka. Mambo yote Mungu anayotoa kwa sababu ya imani yako, asipoiona imani hayafanyi, hata kama bado kidogo tu akupatie. Lazima aione nini? Imani. Na ndio Biblia inasema asione shaka moyoni mwake. Wafalme wa kwanza 17:8 na 16. Kuna mama mmoja alikutwa na Nabii Elia akiwa na unga kidogo na mafuta, mlo wa siku moja tu, yani mlo wa mara moja tu, ale biashara yake ishie pale. Unajua hiyo story ya yule mama eh? Mama wa Sarepta, mnaijua hiyo story? So mama amebaki na kisehemu kidogo, maana yake anahitaji huyu mama. Alafu kwenye wakati wa kuhitaji, jaribu hili hapa. Jaribu linamwambiaje? Niandalie mimi kwanza. Jamani, mimi na kaunga kadogo na mafuta kidogo, ndo kwanza mimi nataka nile. Kwenye uhitaji wako ule ule, jaribu hili hapa, niandalie mimi kwanza. Mama akatii, akamwandalia mtumishi wa Mungu. Nini kilitokea? Biblia inasema mafuta hayakupunguka wala unga haukupunguka. Hebu niambie, asingetii kumwandalia mtumishi wa Mungu angekosa zile baraka. Eneo nyeti sana hili. Eneo gani unajaribiwa? Wakati wa uhitaji wako. Baba, mimi ni mtumishi wako, suruali ndo hii sasa, na naalikwa na upako ni mwingi, nipe nyingine. Wapi? Sikupi. Unahitaji, uhitaji, unahitaji. Utaongea nini kwenye hiki kipimo? Kwenye hiki kiwango cha maisha cha uhitaji hiki utasemaje? Mbona naona unabariki wengine? Ndio unabariki wengine. Mbona mimi unibariki? Anakupima. Wakati wa uhitaji, wakati wako uhitaji pale, chochote unachokihitaji wewe kutoka kwa Mungu hakiji mpaka jaribu limekuja kupima. Unajua kazi ya jaribu ni nini? Jaribu la kuuliza una uhakika unakitaka? Na kwa umejidhatitije kukitaka? Yani umemaanishaje? Yaani kwa mfano mtu anaambia na mganga, unataka utajiri ndio. Nenda kalale na mamako mzazi. Hilo jambo rahisi. Maana sisi miungu tunataka tujue ni kwa kiwango gani unahitaji utajiri. Sisi tunakupa kitu kigumu ambacho sio rahisi kukifanya. Watu 200, watu 1000 anaweza akafanya mmoja tu peke yake. Hapo ndio imani inatestiwa. Sijui kama mnaelewa. Eti Mungu hawezi kuambia hivi, unataka utajiri ndio, basi nitafutie 50,000 sadaka. Ndio maana manabii matapeli wanaoambia eti ubarikiwe, si ununue mafuta upako. Matapeli tu wakubwa, achana nao. Ndio hao wanafumaniwa kila leo. Jaribu lolote kazi yake ni moja, ni kuthibitisha aina fulani ya hatua unataka kuipiga kwenye maisha. Nimesemaje? Jaribu lolote la kufuata wewe, kazi yake ni moja kubwa, Kuthibitisha kiwango fulani cha hiyo hatua unataka kuingia. Brother, kwa unastahili tukupe kiwango, unastahili. Jaribu hili hapa sasa, shinda. Unanungunika, unalia. Ah, mimi zamani nilikuwa mtu wa kufunga sana. Sasa mbona ufungi? Tatizo nalo hilo. Ndio maana uko hapo ulipo. Sio kweli kwamba Mungu hawezi kuinua. Sio kweli kwamba Mungu hawezi kubariki. Mungu anaweza kubariki, lakini watu wako wapi watu ambao wanaweza kuonyesha utayari? Hebu waza hivi, Meshach, Shadrach na Abednego wanamwamini Mungu kiwango ambacho, yaani ile kutaka Mungu wao aabudiwe, wako tayari kuingia kwenye moto. Yaani jamaa anabeti maisha ili tu Mungu wake aabudiwe kwenye ule ufalme. Jamaa anasema maisha haya si kitu. Naingizwa kwenye tanuru la moto, kama nikupona na nipone, kama nikufa na nife. Jamaa anaingizwa. Hebu waza jaribu kubwa kiasi hicho, alafu katikati jaribu wameshaingia. Sio wakiwa wanajaribu kuingia, wameshaingia kwenye jaribu. Maana kile wameingia pale pale. Jambo la kwanza Mungu alihakikisha moto hauwagusi. Sio Mungu aliwazingira. Alafu jambo la pili Mungu akasema wasipoonekana hawataamini. Mkiwaambia watasema labda kuna mechanism, nyinyi ni wana science. Tutafanya ni nini? Acha na mimi nitokee. Wameongeza wangapi? Watatu. Natokea na mimi nakuwa wanne. Alafu wakati wa kuwatoa natoka watatu. So macho yao yabaki kusema tumeona wanne, lakini kwenye kutoka. Kwa sababu kama mkiingia tu mkitoka, bado kuna namna unaweza akasema au labda amevaa fireproof. Si ndio? Labda amevaa fireproof hao watu, kwa sababu tushawaambia mtawakoka, labda amevaa fireproof. Sitofanya ni nini? Mnaingizwa kwenye moto, hamuungui. Alafu mtahakikisha na mimi natokea kwenye huo moto. Wakiwatazama wale wangapi? Wanne. Wakija kuwatoa wanaona wangapi? Watatu. Wanabaki, yani wenyewe wanabaki kusema hakika hawa sio watu wa kawaida. So wakati mwingine sio eti utapona jaribu. Brother, unaingia kwenye jaribu kabisa, unaingia. Ah, mimi Mungu unajua imani yangu, nitapona. Mungu anasubiri mpaka unaingia kwenye jaribu. Na wakati mwingine jaribu linaweza kukugharimu, si ndio? Jaribu linaweza kukugharimu. Kwani Yusufu hajawekwa kwenye shimo? Aliwekwa, hajakaa gerezani. Alifanya dhambi yoyote? Kwa hiyo majaribu yanagharimu, lakini unakomaa nalo. Unakomaa nalo. Unakomaa nalo. Wakati wa nini? Jaribu. Huponi, yani humu lazima uingie. Hamna mtu ambaye anahitaji kitu hapa, wote wanahitaji kitu hapa. Lakini ni kwa namna gani unakihitaji hicho kitu? Hatua ngapi hiyo? Hatua gani inaitwa? Uhitaji. Kipindi ambacho anatakiwa apike na mwanae, ndio kipindi ambacho Mungu anamwambiaje? Mpe mtumishi wangu chakula. Akatii. Baada ya kutii, Mungu akafungua. Asingempa. Asingempa. Asingepata. Kuna Elisha naye yuko busy, anapita kwenye mtaa fulani, anapita anaenda kuhubiri injili, anarudi. Anapita anaenda kuhubiri injili, anarudi. Mama mmoja akapata ufunuo. Huyu jamaa anapitaga hapa mara kwa mara, na kila akipita hapa ni muda wa jioni, muda umeenda. Akamwambia mume wake, kwa nini tusijenge? Na ni matajiri wakubwa. Kwa nini tusijenge kibanda? Mtumishi wa Mungu akiwa anatokeza kwenye injili, aje kupumzikia hapa. Walikuwa na uhitaji wa nini? Wa mtoto, lakini kwao hawakuona kama ni sababu. Kwa hiyo wao walimpenda tu mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akaamua kukaa kwao alipokuwa amepumzika. Kwa kumbe manabii wana tabia kutoa majibu akiwa amepumzika. Yaani umemfurahisha moyo wake. Sio tu nabii mtendee mtendee, hujampumzisha mpumzishe. Baba hapendi uchafu kanisani. Nafanya usafi kila siku inakuwa sawa. Alafu ningefuata ningemwambia nipe baraka yangu kwa sababu haoni sababu yote ya kunikataa, ananibariki. Akasema hebu, akamtuma mfanyakazi wake, hebu muulize ana shida gani? Akasema sina, tuna shida ya mtoto hapa. Elisha akasemaje? Pokea mtoto. Akapata mtoto. Na hata alipokufa alikuja kumfufua tena. Kwa nini? Mama yule alikuwa na uhitaji, lakini akajaribiwa mtumishi kupita pita pale. Anajaribiwa. Kila siku mtumishi wa Mungu anapita pale jioni. Akasema tumjengee kibanda. Imani yako haijathibitika kama haijapimwa. Lazima ipimwe na unapimwa kwa jaribu kubwa kulingana na unakoenda. Huwezi kupewa jaribu la kuingia kwenye moto wakati Mungu anajua huwezi tu kustahimili njaa ya siku mbili, huna. Hawezi. Wafilipi 4:19. Kwa hiyo kumbe Mungu wenu atawajazeni kwa kila. Unajaribiwa wakati gani? Wakati wa uhitaji. Kwa hiyo kwenye wakati wa uhitaji huo ndio Mungu anakujaribu akiwa na kama ana uwezo wa kujaza kila unachokihitaji. So Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake ndani ya nani? Katika utukufu ndani ya Kristo. Sasa haya, umwamini huyo Kristo Yesu mwenyewe kwa viwango hivyo, utajiri kila unachokihitaji utakipata. Point nyingine ya tatu, kuna kitu kinaitwa persecution. Persecution kwa Kiswahili ni nini? Kusulubiwa, kupitishwa kwenye magumu mazito, mateso, wakati wa mateso. Kwenye wakati wa mateso. Sasa hayo utanielewa, wakati wa mateso. Unatafuta kazi, inaingia kwenye uhitaji hapo. Sasa yale mateso unayoyapata wakati wa kutafuta kazi pale, kuna jaribu lingine.
Yaani kukosa kazi ni jaribu. Ukiwa unatafuta kazi tena unakutana na jaribu lingine. Kwa mfano ni binti. Na mtanijibu, sijifanye kwamba nyie hapa hamjapita mitaani kwa hamjui maisha yanavyoendelea. Wewe ni binti, unahitaji kazi. Bosi wa kiume huyu hapa anakuambia kazi ipo. Tumalizane. Hujaelewa hapo? Hamjaelewa hapo? Kwani umenunua? Si unayo tu muda wote? Kwani napungua? Kwani utoi? Imani yangu kwa Mungu, hata kama hanioni, lakini kwa jinsi ninavyompenda Mungu wangu, siwezi kutoa kitu. Yaani uko kwenye uhitaji. Bado kwenye uhitaji huo wote unateseka kutafuta kazi, unajaribiwa tena humo ndani. Sio, mnaelewa vizuri? Sawa, unataka kazi dada. Mume wako anaumwa, hospitali umepeleka. Daktari, mume wangu nitibie. Daktari anakuambia safi, milioni 6 operation. Sina milioni 6, nakwambia sio shida, achana milioni 6, fanya namna. Sasa mimi nitafanya namna. Mume wako unampenda, unapima, unakaa peke yako unajiuliza mara mbili mbili. Mume jambo la muda, mume jambo la mbona hii dakika chache tumemalizana, daktari anamtibu mume wangu, mambo yanaisha. Na nakwambia masaa mawili amalizi huyu. Siku mbili amaliza na anakufa. Akina kuambiaje? Hakuna atakayejua, hata mume wangu hatajua. Fanya tukio hapa mume wako aokolewe. Unasema kwa mapenzi unaona kwa mume wangu. Anyway, doctor, nimekubali. Kwa kitu nakwambia yeye anipendaye hata kufa. Hata yani yeye anipendaye hata kufa. Kwa sababu hivi, bana, aliyenipa mume ni nani? Ni Mungu. Kama hata mponya basi pote pote. Na linda utakatifu wangu. Mungu anasema umeniamini kwa kiwango hiki. Mume anaponywa na promotion juu. Wangapi wanaweza kuvumilia? Hakuna. Mnajua wimbo wa naniliu? Dunia haina huruma. Mnajua ule wimbo vizuri? Ndio hii story hapa hivi. Mume anaumwa, dada hana hela. Daktari anataka mambo. Mambo haya hapa, mtoto huyu hapa. Amepatikana. Haya sasa, tunafanyaje? Sio imekuwa kwaje akaitwa kijijini mashangazi akasema hii sio damu yetu. Sema ukweli. Dada anaamua kusema ukweli. Sema kweli bana, nilifanya tukio lakini ili nikuokoe. Wanataka kumaliza. Mzee mmoja mwenye busara anasemaje? Ambaye hajawahi kufanya kosa kwenye maisha yake, awe wa kwanza kumkata huyu mtoto. Watoto wakafanyaje? Wakatoka wanalia kila mmoja kivyake vyake, anaomba msamaha kwa Mungu, si ndio? Sasa dada yule alikosea, imani yake imejaribiwa pale, ameshindwa. Angevumilia mpaka mwisho, Mungu angemwaibisha. Umeelewa? Eneo gani? La mateso. Unateseka. Na kwenye mateso hayo yote unajaribiwa tena. Haya, kachakula kadogo, huna hela ya kutosha. Mgeni huyu hapa mchana kweupe saa 7 jua kali. Anakuja unazugazuga aondoke, haondoki. Unga ulionao kwa ajili ya familia yako baadaye. Sio kwenye mateso. Mgeni huyu hapa. Alafu anatakiwa umpikie yale. Akila nakwambiaje? Ndio kilichopo hiki hiki. Mkaa kidogo siwezi kuwasha mkaa, nikasema maana nikipika mpike moja kwa moja. So familia yangu itakuwaje? Jaribu hilo hapo. So kwenye mateso nako unajaribiwa tena hapo hapo. Sio, unaelewa? Umefunga, umejitesa ili umtafute Mungu. Ndio dada ambaye ulikuwa anakusumbua kumpata, ndio nakupigia na kukwambia nimekubali ombi lako. Nasafiri kesho tuonane tumalizane. Mimi sijaanza kumtafuta Mungu ulikuwa unitaki. Ndio umefunga tu kwenye maombi siku ya kwanza ya pili, una masafa kidogo labda siku 15 siku 21 maombi. Dada ambaye alikuwa anakusumbua, unamsumbua, unamtaka hakutaki. Anakupigia, Asheri uko wapi? Tuonane. Mnaonana, nakwambia nimekubali ile ombi lako. Sasa ili kama kweli unanipenda kweli, tujuane kabisa moja kwa moja, nijue nina mtu. Na mimi naondoka zangu kesho naenda masomoni. Ukinijua najua utaniheshimu. Nafanyaje hapa? Sio kwenye mateso ya njaa. Jaribu nalo hili hapa. Mimi nakwambia vitu ambavyo nimepitia. Niliwapa shuhuda yangu ya masista walionifuata nikiwa na kompyuta yangu. Nakumbuka mashuhuda yale. Ile ambayo niliwaambia, nenda nakwambia naomba uniombee navua nguo. Mnakumbuka? Mwingine akasemaje? Akasema usipokubali na napiga kelele hapa. Uko kwenye mateso umejifungia, unamtafuta Bwana, huna shida na mtu. Jaribu hili hapa. Vumilia sasa na hapa. Hana anayekuona. Kuna ile nyingine dada anakukamata tai. Naambia fanya unachojisikia. Fanya anyway. Uogopi ukimwi? Naambia hata nikilala na wewe siwezi kupata ukimwi, nimeshaiva. Dada aliposikia usaidizi akaondoka zake kwamba hata nikilala na wewe, hata kama na ukimwi upate ukimwi, wewe si ukimwi cha kawaida. So siongei hivi kwa sababu ya raha. Mateso yale kwamba Mungu maana anaruhusu mpaka mtu anachezea mwili wangu. Ila imani yangu kwa Mungu ndio ikaniokoa. Wakati gani? Mateso. Hii lazima ujaribiwe mzee. Danieli mnajua issue ya kwenda ya kuingizwa kwenye tanuru la moto mnajua Danieli 6:1 mpaka 28. Issue ya Meshaki mnajua Danieli 3:17. Kwenye eneo la maradhi, kuugua Na kuuguza. Kuna wakati ambao pamoja na kwamba umeokoka na unampenda Mungu, unapitishwa kwenye hali ambayo unaumwa, alafu wakati huo unahubiria watu Mungu anaponya. Kuna wakati ambao mama yako mzazi analazwa kitandani na watu wanajua wewe unahubiriki Mungu anayeponya. Kuna wakati ambao wewe mwenyewe afya yako inapigwa na wakati watu wanajua unaombeaga wanapona. So watu wanakuambia wewe si unatuombeaga sisi, inakuwaje wewe unaumwa? Ndio eneo ambalo Shepaya Talabai, wakati ambao mama yako amelazwa hospitalini au wewe unaumwa umelazwa, ndio wakati ambao watu wanakuambia lakini mbona unatuombeaga ugonjwa huu? Unasumbua na pressure, mbona unatuombeaga tunapona pressure? Shida ni nini? Kuna watu umewaombea ugonjwa ambao wewe unaumwa nao, wanakufuata kukutia moyo, bwana mbona mimi usikuniombeaga ugonjwa? Unamwambiaje Mungu wakati huo? Baba yako, mama yako anaumwa, wale kumwambia Yesu, wewe si daktari, sijitibu mwenyewe. Yesu mwenyewe anamwambia hilo swali, yuko msalabani, wewe si daktari, sijitibu wewe mwenyewe. Imagine Yesu anajisikiaje? Ameponya magonjwa yao, wafu wao amewafufua. Alafu anamwambia wewe si unafufuaga watu wewe, si unaombeaga watu unapona wewe, vipi kwa baraka wewe mwenyewe? Hapo hata mbingu hazikusikilizi. Ni kipindi kigumu kuliko vipindi vyote vya majaribu. Mamako anaumwa, baba yako anaumwa, mwanao anaumwa, na unajua mapenzi ya mama kwa mtoto, mapenzi ya baba kwa mtoto. Anaumwa na unamuita Mungu, haponi. Alafu jirani anakuja, ana mgonjwa wake, pa, amepona. Unafanya nini? Unaongea nini? Nimewahi kumuona mtu mmoja anaitwa Reinhard Bonnke, anaombea makansa yanayayuka, wakati huo anatafunwa na kansa. Yaani tukimwangalia unasema mbona jamaa hayuko sawa? Mbona afya yake haiko sawa? Lakini pamoja na kwamba afya yake haiko sawa, anahubiri injili, kansa zinayayuka, HIV zinayayuka. Akikanyaga tu kwenye uwanja, maiti zinafufuka. Lakini wakati huo mifupa yake inaliwa na nini? Na kansa. Sio kama unanielewa vizuri. Hebu nenda kwenye Luka 4:23. Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba ametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Unaelewa? Yesu anawaambia, najua mtanihukumu na mambo yangu niliyofanya. Miujiza kweli nimetenda, najua mtanihukumu nayo. Mtaniambia miujiza yote uliyoitenda Kapernaumu niitende na hapa. Kwa lugha nyepesi Yesu anawaambia, hapa niko kwenye mlima wa majaribu, siwezi kujisaidia mimi mwenyewe. Hapa ni kushikilia tu imani yangu. Analia, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Bado anaongezea neno pale, si kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako. Lakini kimeepuka, hakikumwepuka. Kwa nini? Ni wakati ambao lazima ujaribiwe. Nyie watu mnamjua mtu anaitwa Paulo. Paulo anaombea maiti inafufuka. Paulo ana mwanae wa kiroho anaitwa Timotheo. Anamwambia mwanae Timotheo, nenda kanywe pombe kwa ajili ya nini? Ya tumbo lako. Ha, we Paulo, wewe si unaombeaga watu wewe? Si unafufua watu wewe? Umeshindwa kumwombea mwanao. Anamwambia kanywe pombe kwa ajili ya tumbo lako mwenyewe. Maana yake Paulo anasemaje? Na ndio naponya watu, nafufua watu ndio. Lakini hapa mikono juu. Hebu wazo, unamwona Apostle Paul hospitalini, alafu yeye anakuhubiria kuhusu uponyaji, ungemwamini? Naomba ufikirie kwa ukubwa haya mavitu, usiyachukue kawaida. Paulo amefufua watu, unamwona amepanga foleni wapi? Hospitalini. Ndicho alichokifanya kwa mwanae Timotheo, akamwambia kuanzia sasa usinywe maji peke yake, bali kunywa na nini? Na mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na maradhi yako ya kupatayo mara kwa mara. Unamuona Paulo hospitalini. Paulo anasema mimi naumwa kiwango cha kutaka kufa. Anaongea kwenye Wafilipi, naumwa kiwango cha kutaka kufa, lakini kwa sababu ya huyu Kristo ni bora nipoteze mwili huu, lakini nipate taji ya uzima wa milele. Maana majaribu wakati mwingine yatakupeleka mpaka karibu na mauti, ili ukate tamaa, useme haiwezekani, kumbe unapimwa na Mungu.
Kila unachofanya kinajaribika, kinaharibika. Mungu anakupima, utanipenda mpaka wapi? Unaombea watu wanapona, mwanao anaumwa, wewe unaumwa, mama yako anaumwa, alafu watu wanakuja na kuambia, wewe si unatuombeaga? Haya, fanya. Katika hali ya kawaida umemwona Paulo amepanga foleni hospitalini, alafu baada ya masaa matatu yuko ameshika microphone anakuambia Yesu anaponya, ungemwamini? Lakini bado akang'ang'ana. Kwa hiyo kwenye maisha hivi ni vipindi ambavyo ni lazima utavipitia, upende au usipende, lazima utavipitia. Kitakachosaidia kushinda ni nini? Imani ulionayo katika Kristo. Sio kila wakati utamwita Mungu ataitika. No, kuna wakati hataitika, lakini anaitaka imani yako aione. Sijakutendea, ulisemaje? Ulifikiria nini? Moyoni mwako uliwaza nini? Wakati huu ni wakati wa mateso na maumivu makali. Paulo anasema nina mwiba ubavuni wangu, na kila nilipojaribu kuomba Mungu aliniambia neema yangu inakutosha. So mzee, ugonjwa hauondoi, siuondoi, lakini na imani neema yangu inakutosha. So unateseka na mateso ulio nayo, imani yake, yeye anasema neema yake inakutosha. Hapa haikuhitaji kufunga tatu kavu kuelewa ni majira gani unayapitia. Mzee, hapa ni imani inapimwa. Nakumbuka imani kazi yake ni kufanyaje? Kuthibitisha hatua mpya baada ya kushinda hilo jaribu. Ni kweli unahitaji hicho kitu, ni kweli, basi tunakupima kwa ukubwa huu. Vumilia sasa. Mwalimu Mwakasege anahubiri Injili, yuko Mbeya. Mwalimu Mwakasege anapigiwa simu, anaambia mwanao amekufa. Anakaa na taarifa za msiba mpaka siku ya mwisho ya mkutano. Wewe unadhani jambo jepesi? Tanzania nzima inasikia kwenye mitandao mtoto Mwakasege amefariki. Wewe una habari, unapanda unahubiri Yesu anayefufua, unapanda unahubiri Yesu anayeokoa, Yesu anayeshindia, bila kujali chochote. Unamaliza unasema siku zote hizi nilikuwa na taarifa ya msiba mwanangu. Kwa hiyo leo ndo nawaambia, lakini taarifa nilikuwa nayo mimi na mke wangu toka siku tatu nyuma. Unadhani jambo jepesi? Likutokee ndo tuone kama ni jepesi, likutokee na wewe. Wakati wa majaribu ni wakati ambao hapa unamhitaji Mungu pekee. Mimi nimewaza mara mbili mbili, nimkute Paulo mtume hospitali, aidha anapeleka mwili wake mwenyewe au mwanae. Katika hali tu mimi tukumwambia Asheri nenda hospitalini, mtaona ni ugumu kwa sababu nimekuhubiria kuhusu Yesu mara zote. Alafu nafika sehemu nagonga upako nashindikana, nakwambia nenda hospitalini. Kuna kipindi fulani mimi na mke wangu tulikuwa na changamoto fulani, nikamwambia tafuta mtumishi yoyote nenda kaombewe. Unadhani napenda? No. Naelewa hii ngoma siwezi kutatua hii. Hii ni imani yangu inapimwa. Namwambia mke wangu tafuta mtumishi yoyote nitakupa na sadaka, nenda. Baadaye nikafikiria sana, nikamtumia nikamwambia hakuna kwenda popote, baki. Mpaka leo tunadunda, hatuna shida yoyote. Imani yetu kwa Mungu itathibitika. Isipothibitika ibaki kwetu tu kwamba tumemwamini mpaka mwisho. Basi. Eneo la tano, wakati wa kumpoteza mpendwa wako kwa maana ya mauti. Kuna wakati ambao watu unaowapenda wanakufa. Mama yako anakufa, baba yako anakufa, ndugu zako wanakufa, mwanao anakufa, mumeo anakuacha, wote wanaondoka, unabaki wewe peke yako. Mungu ni kama hakuoni, ni giza kila sehemu. Mama yako anaondoka bado mdogo, ndugu yako unayempenda anayekusaidia anakufa. Unamuuliza Mungu, unajua ada nalipiwa na huyu, si bora ungemchukua mjomba, mbona unachukua nani lipia ada? Mungu hajali hiyo, yeye anataka imani yako aione. Una uwezo kunitegemea bila mtu. Leo unasema unanipenda, kuna mjomba wako anakusaidia. Nikimchukua mjomba wako utaendelea kuniamini? Mungu anamchukua mjomba wako anayekulipia ada. Mwanao wa pekee uliyempata ndo wa pekee. Hapo umekaa miaka 9 Mungu hajakupa mtoto, ndo anakupa tu, mauti inamchukua. Nadhani kipindi kizuri? Sio kipindi kizuri, kipindi cha maumivu. Mungu hajui kama unahitaji mtoto, anajua. Anakupitisha makusudi. Lengo ni nini? Aipime imani yako. Una uwezo wa kustahimili? Una uwezo wa kustahimili? Nyie mnamjua mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi amelala na mwanamke wa nje.
Akapata mimba. Alafu nini kitokea? Mtoto Mungu akamuua. Daudi akakaa sema akajiuliza, niendelee kulia haitabadilisha chochote. Nifanyeje sasa? Bila sema akainuka, akavaa nguo zake, akaoga, akaendelea na maisha kama kawaida. Na amevaa kujiuliza, hata kama nikienda kulia hapa haitabadilisha chochote. Na ndio maana alimpenda kweli kweli, kwa sababu ni mtoto ambaye alimpata kwenye uovu. Kwa akajua kwa sababu ya kutubu Mungu atamtoa sadaka mtoto kwa Mungu, Mungu amtumie. Mungu akamuua. Ukisoma hiyo story utaumia sana. Daudi anaongea kwa uchungu. Anasema niendelee kunyamaza, niendelee kulia, haitasaidia chochote. Nimeomba hajasikia. Nifanyeje sasa? Navaa nguo, naoga, nenda na maisha mengine. Samueli wa pili kwenye ile eneo la kupoteza mpendwa wako. Samueli wa pili 12 15 na 23. Eneo la mwisho kwa leo. Kuna wakati ambao kwenye maisha umemwamini baba yako wa kiroho au umeamini watumishi wa Mungu kweli kweli, na unawasikiliza na kujua kabisa hawa ndio viongozi wako, alafu unaletewa skendo yao ya wazi, sio ya kutengenezwa, au unaletewa tukio lao la siri, unaambiwa Nabii Dennis amezini na fulani na video yao hii hapa. Macho yako yanashuhudia, sio unasikia, unaonyeshwa huyu hapa Nabii Dennis huyu. Unaangalia ni baba, ni prophet, na huyu ni mwanamke kweli, na hapa ni guest kweli, hapa ni hotelini kweli. Unadhani nini kinatokea? Imani yako inafanyaje? Inapigwa. Nabii niliyemwamini, mtumishi niliyemwamini, mtu ambaye sikuwahi kuwaza anaweza kafanya haya, amefanya hili. Imani imegongwa. Nini kinatokea baada ya hapo? Utampuuza, utamdharau, utamsambaza, utamsema, au utamchukia, au utahama kanisa, au utafanyaje? Inapimwa imani yako. Na kwa sababu ni ukweli, nimehusika. Hata kama nikijitetea kwa namna gani, ukweli unaujua kwamba kiutu uzima anajitetea, lakini amehusika. Nini kitatokea? Nini utafanya? Na ndio maana miaka yangu yote nimekuwa nikiwajenga kwenye kumwamini Mungu bila hata mimi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati ambao naweza nikapwaya, nikajikuta nami kuna vitu nimefanya ambavyo si vizuri, pengine kwa kutaka au kwa kujaribiwa na mimi, nikakuharibia imani yako. Una uwezo wa kusimama hata baada ya pale. Wewe unaona kabisa baba yako huyu hapa, unaona, alafu baadaye eti uwe na ujasiri kusema ni baba yangu wa kiroho. Haingii akilini, sio rahisi. Haya kwa kifupi ni maeneo ambayo imani yako itapimwa tu, huwezi kuyachenga. Swali langu ni hili: imani yako itakapojaribiwa kwa kiwango hiki, umejiandaaje kukabiliana na hiyo hali? Kwa hiyo majaribu hayana budi kuja, lakini nini cha kufanya? Lazima ujitengenezee mazingira ya kumwamini Mungu kwenye kila hali, hata zile ambazo haziruhusu wewe kumwamini Mungu. Ukishindwa kumwamini Mungu kwenye viwango hivyo, Mungu hata kuamini wewe kwenye viwango vyake. Skendo yoyote, tukio lolote litakayokuja, hata kama inamhusu baba yako mzazi, lisivunje imani yako kwa nani? Kwa Mungu. Likivunja imani yako kwa Mungu, umeharibu mahusiano yako na Mungu na hutapokea cha kimungu chochote. Hatuko mbinguni, tuko duniani. Tunampenda Mungu sawa, lakini majaribu kila leo yanakuja. Umejiandaaje kukabiliana na majaribu ya aina hiyo? Kama hauna nguvu ya kukabiliana na majaribu ya namna hiyo, maana yake wakati wowote na saa yoyote kuna mmoja itakutokea, unashindwa kuelewa unatokaje. Ukikosekana kwenye ahadi za Mungu, utapatikana kwenye uhitaji. Ukikosekana kwenye uhitaji, kwenye mateso. Ukikosekana kwenye mateso, kwenye afya, magonjwa, kuugua, kuuguza. Ukitoka hapo, unakuja kwenye eneo gani lingine? Kupoteza mpendwa wako uliyempenda. Lakini cha mwisho, watu walioamini, utaka kuvunja imani yako, utafanyaje? Kuna dada mmoja, mama mchungaji anamjua, aliwahi kuacha kanisa kabisa, imani akaacha. Tena mpaka hivi ninavyoongea ameacha imani kwa sababu nilimkumbatia. Hicho tu, nilimkumbatia tu, na sio sirini. Kuna kazi niliitoa akafanya vizuri. Nikasema nahitaji mnunue simu za smartphone kwa ajili ya kuhubiri Injili. Atakayekuwa wa kwanza nitampa zawadi. So alipokuwa wa kwanza nikampa zawadi, Alafu baada ya kumpa zawadi tukala keki hapa, alafu nikamkumbatia. Yeye akaona ni uovu. Nabii amenikumbatia, ana maana gani? Sio sirini, wazi. Kaacha imani. Mama anamjua. Kaacha imani mpaka leo. Nabii amekutongoza? A a. Amekutaka? A a. Kwa nini? Amenikumbatia. Maana yake ni kwamba kuna kitu nataka au ni mwanzo tu. Na mimi nilimwamini sana huyo mtu. Ameacha imani mpaka kesho. Beata amemfuata, amemwongea naye, mbona sio dhambi? Mbona mbele za watu? Hiyo tu. Kwa hiyo mtu ameacha kanisani, ameacha hivi ninavyoongea, ana mtoto wa kwanza ana baba yake, mtoto wa pili ana baba yake. Kwa hiyo Nabii Dennis kumkumbatia ni dhambi. Bora amwache Mungu aende duniani. Huko duniani sasa ndo tuishi maisha yetu tukiwa tunafahamu majaribu ni sehemu ya safari yetu hii ya kwenda mbinguni. Time yoyote jaribu itakuja mbele yako, una uwezo gani wa kulikabili? Ukikosa hekima ya kulikabili jaribu, maana yake ni kwamba utaishia kwenye kupoteza imani yako. Na ukipoteza imani yako, umepoteza hatua yako. Kila jaribu linakuuliza, una uhakika unataka hii hatua? Haleluya.